Ni katika juhudi za kuhakikisha kasi ya mtandao inaendelea kufanya vizuri nchini Tanzania. Siku ya leo Machi 24 mwaka 2023, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amefanya ziara katika mradi wa mkongo wa bahari unaosimamiwa na Airtel Tanzania hapa jijini Dar es Salaam katika eneo la Mbezi Beach, ambapo amezungumza mambo mbalimbali kuhusiana na uwepo wa mradi huu wa mkongo wa bahari.
Nimeridhika na kazi iliyofanyika. Imefanyika kazi kubwa katika muda mfupi sana. Imefanyika kazi nzuri. Tumeanzia baharini ambako kebo imeingia nchini kwetu, lakini imekuja njia yote kuangalia na kuona jinsi mashine zilivyopangwa. Kwa hiyo ni furaha yangu kwa niaba ya serikali kusema tumeridhishwa na kazi ilipofikia na tunaridhishwa na kasi inayoendelea katika kumalizia ujenzi wa hii facility. Ni matumaini kwamba facility hii itakapoisha italeta mageuzi makubwa sana kwenye sekta ya mawasiliano nchini, italeta mageuzi makubwa sana kwenye sekta zingine, kwa sababu mawasiliano yanawezesha shughuli zingine za kiuchumi, za kijamii kuendelea. Ni matumaini yetu kwamba mwezi wa 5 kama nilivyoahidiwa tutakuja kuzindua rasmi baada ya ukaguzi huu na kuridhika na kazi ilivyofanyika. Umaliziaji sasa ufanyike kwa wote wanaohusika, alafu pengine mwezi wa 5, wa tano mwishoni wa 6 tuje tuzindue rasmi huduma hii. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru Airtel kwanza kwa kufanikisha kuleta hii cable kutua nchini kwetu, kwa sababu ingeweza kupita juu kwa juu ikaenda nchi zingine, lakini Airtel wamefanya jitihada. Kuna jitihada zimefanyika kubwa za kuhakikisha hii cable inaingia nchini kwetu, na wao wamefanikisha hilo, lakini pia na kufanikisha upatikanaji wa maeneo, lakini na ujenzi wa hii facility.
Tukisema mkongo wa baharini inamaanisha ni mkongo wa mawasiliano ambao unatuunganisha sasa, unaunganisha nchi moja kwenda nchi nyingine kupitia bahari. Kwa hiyo mkongo wa 2Africa unaunganisha nchi mbalimbali. Umetaja hapa zaidi ya nchi 33 za Afrika, na inaunganisha na bara la Europe, alafu inaenda kutuunganisha vivile na bara la Asia. Kwa hiyo huo ndio mkongo wa baharini wa 2Africa ambao tumekuja Mheshimiwa Waziri Nape amekuja kukagua maendeleo ya ujenzi wake, ambacho sasa mkongo wa 2Africa baada ya kutoka baharini kule unakuja mpaka kwenye kituo hiki hapa ambako sasa watoa huduma watakuja kuunganishwa hapa ili kupata huduma za mkongo wa baharini. Kimsingi uwezo wa mkongo utakuwa na zaidi ya, kitaalamu tunasema utakuwa na uwezo wa zaidi ya ukubwa wa 180 terabytes per second. Kwa hiyo ni ukubwa mkubwa, ni kasi kubwa. Yes. Kwa hiyo utaambatana na huduma mbalimbali za kitehama ambazo mwisho wa siku zitasaidia katika kujenga uchumi wa kidigitali.
The 2Africa cable is one cable which connects the entire, goes to the entire Horn of Africa, and it connects about 28 countries in Africa, 33 countries world over. It's also towards Asia and to the Europe. So it's a very well integrated cable. We have, as Airtel, we've got about 20 landing points, 16 are in Africa, so we can go and directly land, connect from here. We don't need to go to UK, we can go from here directly to these countries.